Sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa anawaza siku moja ingekuja kutokea mamake na Zuchu pamoja na mamake na Diamond Platnumz, kwa maana ya Mama Dangote, kuweza kugombana kiasi cha kutiana aibu na kutoana siri za ndani ambazo kila mmoja ni kama vile alikuwa nazo moyoni mwake kuhusiana na ndoa ya watoto wao hawa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa bila shaka utakuwa unakumbuka vizuri kwamba niliwahi kukuletea video kwamba mamake na Diamond Platnumz hakuwahi kabisa kuibariki hii ndoa. Yaani hii ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ilipita tu kwa sababu hakukuwa na namna yoyote ile pale, na ndiyo maana mpaka leo hii ukizungumzia moja ya kitu ambacho Zuchu anajutia kwa kiasi kikubwa sana, basi ni ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu mwenyewe. Sasa kuna kipi ambacho kimeweza kutokea? Acha nikusanue kwenye hii video ukapate kufahamu ukweli wote pamoja na aibu ambazo hawa wamama wawili, kwa maana ya mtu pamoja na kwa maana ya mamake na Diamond Platnumz pamoja na mamake na Zuchu walichoweza kukifanya. Utashangaa sana kwa sababu sidhani kama kuna mtu aliyekuwa anafikiria kwamba wangeweza kufanya kitu cha namna hii hapa hivi. Sasa kabla tujafika mbali zaidi, nikukumbushe wewe mdau ambaye ulikuwa bado hauja subscribe, basi tumia sekunde moja tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa bila shaka tunafahamu kwamba matukio ambayo yamekuwa yakizidi kutokea kwa upande wa Diamond pamoja na Zuchu, ni dhahiri kabisa kwamba kuna sintofahamu juu ya mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea ambayo wengi tulikuwa hatuyajui. Kila mmoja alikuwa anasema la kwake kuhusiana na ndoa hii ya hao watu wawili. Wengi walikuwa wanaamini kwamba wanapendana sana. Kuna wengine wanasema kwamba watu wanakuwa wanaongea kwa sababu ya umbea tu na chuki binafsi kutokana na kwamba hawataki kuona hawa watu wawili wakizidi kupendana, lakini kumbe kiukweli na kiusahihi kabisa ni kwamba kulikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yanazidi kutokea ambayo wengi walikuwa hawayajui. Sasa mara kadhaa nilikuwa nakuletea video na kuambia juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwamba kuna sintofahamu. Kuna wakati Zuchu alikuwa anachukua muda, anaamua kukaa peke yake, analia sana. Hizi zote ni taarifa kutoka katika vyanzo vya karibu kabisa ambavyo vina ukaribu na Zuchu. Lakini pia Diamond mwenyewe pia kuna namna alikuwa anaonyesha dhahiri na waziwazi kabisa kumuignore Zuchu. Kwa mfano tunafahamu juzi kati pia kulikuwa kuna tukio la Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa na Aaliyah. Hili ni tukio ambalo lilifanyika nje ya nchi kisirisiri sana, ambalo kila mmoja kwa wachache ambao walikuwa wanafahamu waliweza kuthibitisha, lakini kwa wale wengi ambao walikuwa hawajui wamekuja kufahamu sasa hivi, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kumbe mambo yao yalianza kitambo zaidi ya hata kabla ya Zuchu hajaweza kuwa na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi tumeona hali halisi inaendelea sasa hivi, mambo yamekuwa mazito zaidi. Wengi wakajua kwamba baada ya ile ndoa kuweza kupita, sasa hivi kila kitu kimekaa kimya ama kila kitu kimeisha na ndoa imebaki kuwa na furaha. Kumbe kuna mazito ambayo yanazidi kuendelea. Kitu kimoja ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba mamake na Diamond Platnumz hajawahi kabisa kumkubali Zuchu hata siku moja. Yaani tangu Zuchu anakuja kuingia katika maisha ya Diamond Platnumz, mama yake na Diamond Platnumz alionyesha jinsi gani alivyokuwa hamkubali, kwa sababu kuna watu wake ambao walishagi kuwakubali. Tanasha Donna tunafahamu, Zari the Boss Lady, hawa ndio wanawake ambao kwa namna fulani hivi mamake na Diamond alionyesha kuridhishwa nao. Lakini Aaliyah pia ameonekana kuwa kipenzi kikubwa sana cha mamake na Diamond Platnumz. Huenda ni kwa sababu hii hapa moja. Before sijakwambia kile ambacho ameweza kukifanya mamake na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ngoja nikupe kidogo huu ukweli ambao ulikuwa hujui kwa nini mamake na Diamond Platnumz anamkubali sana Aaliyah. Huko nyuma kabla Zuchu hajaweza kuanza kuwa na Diamond Platnumz, Aaliyah ndo aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Na Zuchu ndio ambaye alikuja kuharibu hii couple, na ndio maana mwisho wa siku chuki zilikuja kuzidi zaidi kwa mamake na Diamond baada ya Zuchu kuweza kukifanya hiki. Hii ndio sababu kubwa sana pia ya Zuchu kumblock pale mamake na Diamond Platnumz pale Instagram, lakini pia unaona mpaka sasa hivi hapa hivi Zuchu hajaweza kumfollow Diamond Platnumz, yani amemblock tena na amemfollow tu mama yake kipenzi kwa maana ya Khadija Kopa. Na juzi kati kama ulifuatilia kwenye Insta story yake aliandika kwamba kuna wakati mwingine nikiwa na good mood ama nikiwa kwenye mood nzuri naingia kwenye blacklist yangu na unblock baadhi ya watu ambao nimeweza kuwa block wawili watatu, baada ya muda wakinikwaza tena na warudisha tena kwenye blacklist. So ilikuwa ni kodi ambayo Zuchu aliweza kushare, lakini kuna maana yake alikuwa amemaanisha, kwa sababu siku ile muda kidogo alikuja akamfollow Diamond Platnumz, kwa maana akamunblock and then akamfollow Diamond Platnumz. Lakini ukiingia tena pale utakuja kuangalia kwenye list ya watu ambao wamefollow Zuchu, Diamond hayupo tena. Sasa baada ya hayo yote, kumbe bwana kuna Kulikuwa kuna figisu za chini chini na ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati ya Mama Zuhura pamoja na Mama Abdul, kwa maana ya Mama Nasibu Abdul, mamake na Diamond Platnumz. Sasa hatimaye aibu zimeweza kuwekwa wazi baada ya maneno ambayo wameweza kutamkiana mama yake na Diamond Platnumz pamoja na mama yake na Zuchu. Unaambiwa kwamba mama yake na Diamond alitamani Diamond aweze kumtimua Zuchu nyumbani kwa sababu kumbuka mpaka sasa hivi wanakaa pamoja, na unaambiwa kwamba siri kubwa ni kwamba mama yake na Diamond anamtaka Diamond aweze kuishi na Alia wala sio kuishi na Zuchu. Hii ndio imekuwa sababu kubwa sana ya yeye kuchukia sana kumuona hata Zuchu, lakini pia kuna wakati mwingine hata akikuta Zuchu yuko pamoja na mwanae, mama yake na Diamond amekuwa hamsalimii kabisa Diamond, ikiwa ni ishara tu ya kuonyesha jinsi gani ambavyo hamkubali Zuchu na anatamani aweze kutoka, kitu ambacho kimemfanya sasa mama yake na Zuchu sasa Khadija Kopa kuonyesha kutokufurahishwa kabisa, kwa sababu yeye anasema kwamba kama Diamond anampenda Zuchu, kwa nini mama yake akatae? So mama yake na Zuchu amekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo anakasirishwa na kile ambacho amekuwa kikifanya mzazi mwenzie kwa maana ya Mama Diamond, kwa sababu anasema kwamba anachokifanya Mama Dangote ni kuharibu ndoa ya Zuchu pamoja na ndoa ya Diamond ili wasiweze kupendana, kwa maana aweze kuseparate na mama yake na Diamond aweze kumpata yule mkamwana ambaye yeye alikuwa anamtaka. Wamerushiana maneno mengi sana na aibu imekuwa kubwa kwa sababu Mama Diamond imefikia hatua mpaka akaanza kumtukana Mama Zuchu kwamba mwanae anajipendekeza sana, yani njaa njaa zao zinawafanya anajipendekeza kwa mwanae, kitu ambacho yeye anachukia sana kwa sababu mwanae alizitafuta kwa shida, alizitafuta kwa jasho, alikuwa peke yake. Kwa nini leo hii mwanae asifanye maamuzi ambayo anataka mpaka kufikia hatua Mama Zuchu na mwanae wanamwendea kwa mganga ili Diamond aweze kupata limbwata na aweze kumpenda Zuchu? Yalikuwa ni maneno ambayo Mama Dangote alikuwa anayaongea kipindi wanarushiana maneno yeye pamoja na Mama Zuchu, kitu ambacho kimepeleka aibu kubwa sana kwa upande wa Mama Zuchu na kuona jinsi gani kwamba kumbe watu wengi wakaja kutambua kwamba aha, kumbe Zuchu pamoja na mama yake huwa wanaenda kwa mganga kwa ajili ya kumloga Diamond Platnumz ili azidi kumpenda zaidi Zuchu. Sasa kwa clip ambazo zimeweza kuvuja na kuonyesha kile ambacho alikuwa anakiongea Mama Dangote, kama utakuwa umepitia kwenye Insta story ya Juma Lokole utakuja kuona kile ambacho alikuwa ameweza kukiposti. Ingawaje aliposti clip fupi sana, lakini yameonekana yale yote ambayo Mama Dangote aliweza kuyamwaga ikiwa ni hasira ambazo alikuwa nazo juu ya huyu mama, kwa maana ya mzazi mwenzie mamake na Zuchu. Sasa hiki ambacho kinaendelea kutokea sasa hivi kinatengeneza taswira ya kwamba ni mazito sana ambayo yanaendelea chini ya carpet ambayo watu wengi ni kama vile hawayajui. Kwa upande wako tuambie, una lipi la kusema kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea sasa hivi, wazazi wawili kuweza kugombana kwa sababu tu ya mahusiano ya watoto wao? Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.